AFL African Football League.
Yeah.
Maoni yako juu ya jezi?
Yaani mpaka watu wanatengeneza jezi ya African League unajua kabisa kwamba watafika mbali. Hawezi kutengeneza jezi kwa mechi moja tukachomolewa tukafungwa. Kwa maana mpaka tumetengeneza jezi it means kwamba tuna uhakika na mashindano haya kwa tutafika mbali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuoneshe watu kama Simba ni kubwa Afrika. Tutafika mbali kwenye kombe la Afrika na kwenye mashindano ya klabu bingwa pia.
National Ahli anarejea Dar es Salaam ambapo ameshakufa mara mbili mbele ya mnyama, anakuja tena.
Yeah.
Amezuia wachezaji wake asiende national team. Anasema na jambo lake. Namna ambavyo unavyotazama National Ahli, ni mchezo wa namna gani ambao wana Simba mnaamini mnaenda kukutana nao?
Yeah, Al Ahly sio kocha, sio wageni. Wao wenyewe wanakuja hawaji kuona kama tunaenda kufunga kibonde. Wanakuja kupambana. Kwa hiyo kama wanakuja kupambana mpaka mtu amezuia watu wake wasiende kwa nani kimataifa, it means kwamba mechi pia naye anaitaka. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba timu ya Simba ni bora, tumecheza mechi nyingi hatujafungwa na tuna uhakika na wachezaji wetu, tuna professional wengi na kuna watu ambao kama Luiz anajua kabisa kama hawa nachokonoa wapi nachokonoa wapi nafunga, atafunga tena inshallah. Kuna Baleke, kuna Saidon Tiba Zankiza, kuna Chilunda. Kwa mimi nina imani sana timu yangu na wachezaji wazuri wengi wazuri na imani nao kwa asilimia nyingi sana.
Kuna watu wanaamini mchezo wa Simba na Al Ahly kama fundisho kwao, kwa namna ambavyo wanaamini Al Ahly akirejea Dar es Salaam tena watakuwa wanajua wapi pa kumpigia. Una comment gani?
Ile ni klabu kubwa sana ile. Usimsome mtu kwa kutegemea acheza na mtu fulani. Type ya Simba na type ya na mpinzani mwingine tofauti tofauti. Formation za mpira pia ziko tofauti. Kwa hiyo ategemea, unaweza ukakuta wamecheza na Simba, unajua labda fullback iko dhaifu, wakatumia wings, wewe kwako wewe fullback iko strong, akatumia midfield. Kwa hiyo huwezi kusema eti kwa sababu anakuja hapa ndio umuone. Al Ahly amecheza mechi nyingi na tumeziangalia ziko tofauti. Kuna mechi ya kukutana nazo ngumu na mechi rahisi. Kwa kitu kikubwa ni kwamba usimpime mpinzani kwa sababu anacheza na mnyama, sababu mnyama anaweza kumfanya mpinzani akawa mbovu kumbe mzuri. Yeah.
Sawa. Kapteni, tumemsikia mwenyekiti wa Simba Mangungu amezungumza kuhusiana na watu ambao wanaisema Simba vibaya, wanahisi kama wametumwa. Uona comment gani juu ya hao ambao wanaisema vibaya klabu ya Simba na ambao hata mashabiki wa Simba wengine wanasema kwamba wanatumwa kuichafua brand ya Simba?
Yeah, wengi wengi sana. Na siku hizi mpaka wachambuzi. Wachambuzi zamani walikuwa wachambuzi kabisa, sasa hivi wamekuwa wachambuzi mandazi. Juzi kati nimemsikia Baba Levo anaongea vitu vya kihovyo hovyo kabisa. Yaani yeye ni presenter, anaongea kama mshabiki, anaongea vitu havijui, anaongea vitu ambavyo mpira yeye hajacheza, hata dada na nne hajui. Yaani anaongea vitu vya hovyo kabisa. Yaani unaona kabisa kwamba akifika pale yani kuitetea tu nani utobola. Yaani kuitetea tu. Yaani unaona kabisa kama huyu katumwa aitetee, aikandie timu fulani. Eti TAKUKURU si taku nini? Wewe Baba Levo mpira umejulia wapi wewe? Dada na nane akifikisha nampa $100. Dada na nane apige 1 2 8 akifikisha nampa hela. Kwa hiyo mpira amekuja kujua kwenye uchawa. Kwa hiyo kuna mashabiki wengine wanavaa jezi za Simba, wanazungumza Simba vibaya. Simba leo ikitoboa leo nipigwe vibao sijui mpaka wapi. Mtu anaongea vitu ambavyo hata sio mpira. Yaani hivyo ndio kile, lakini mimi nchi yangu naijua. Kwa hiyo mtu hawezi ku appreciate moja kwa moja. Sasa fulana yako hii fulana yako nzuri lakini kwa mikono mirefu hii, yaani lazima atoe kasoro. Kwa hiyo ni mimi nishagundua. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba Mangungu amesema atadili nao, atadili nao.
Tumeona Baba Levo ametaki Simba kusema kwamba kila mechi wanazungumzia waamuzi, kwa maana kuna waamuzi ni kama vile wanaipendelea Simba na anashauri TAKUKURU aifuatilie kwa hili ndani. Anaamini kuna mchezo mchafu unachezeka ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nyinyi kama wana Simba, mnadhani brand yenu inaenda kuchafuliwa kwa ukubwa gani?
Yaani kwa mtu kama Baba Levo ni mtu mdogo sana kwenye Simba. Yaani Simba kubwa, Baba Levo ni mdogo sana. Kwa hiyo hawezi kuchafua brand, hawezi. Ila anajaribu tu kuongea vitu mtu anamdefine kama ni mtu ambaye amewehuka. Kitu kama hicho. Kwa sababu wewe refa ni binadamu. Juzi kati Jota akakataliwa goli ambalo ni offside mpaka waamuzi wameomba radhi. Na kuna VAR kule ujue. Avifuatilie wala hata hajui hivyo vitu. Kwa mwamuzi huwa anaghafilika tu. Kuna mechi za Yanga kama 4 hivi msimu uliopita. Kuna mechi ya Geita ile kashikia nje, yani kuna refa mtu kapigia cross na nini. Refa akaghafilika tu. Mbona Simba kulalamika kipindi kile? Kwa this time Refa kuna nini katika mechi ya Simba imeonekana kama basi bonge la issue. Tena watangazaji wote. Kuna mtangazaji mmoja vengo alikuwa rafiki yangu sana, yaani mzuri mchambuzi. Nani yule anaitwa?
Wapi?
Yuko Wasafi tu nani yule?
Mbangile. Edo.
Edo.
Legendary.
Edo alikuwa mchambuzi mzuri sasa mpatana nini yule jamaa? Kwa sababu kwanza nikwambie kitu, kichwaribu sasa hivi wachambuzi wengi yaani sehemu ambazo wanafanyia kazi hawagharimiki katika mechi. Umeelewa hapo? Yaani mtu anaweza akaenda kuona mechi ya Simba na Al Ahly, alafu akakuta Simba ndo anagharimikia kila kitu. Yaani kula kwake kula, hakuna nini. Kwa leo akija huku hawezi kusema vibaya Simba. Sio unaona, umeelewa? Mtu mwingine anaenda kwa timu, anakuwa mchambuzi wa hovyo kabisa. Anakuja anaongea vitu ambavyo yani mimi sijakutegemea kama Edo anaweza kuongea vitu kama vile. Lakini point kubwa ni kwamba kuna watu wamewekwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya timu fulani. Hiyo sio kitu kizuri. Zungumza soka. Unajua kwa sababu sasa hivi wachambuzi amekuwa kama mie vile. Yaani sisi tukaangalia mechi wote, tukasikia bwana yule Kibu kakosa goli, Kibu kakosaje? Elezea ki technical. Bwana wakati Kibu ana receive mali pale Saido itakaje kumsupport hajasogea. Akabidi aongeze moja. Yaani kwa vitu kwa mtu mwingine ambaye hujasoma uchambuzi au hujui mpira, huwezi kuelewa hivyo vitu. Ndio maana wachambuzi wa Ulaya na wachambuzi wa kibongo bongo kuna tofauti. Kuna wachambuzi sasa hivi wanatetea maslahi ya timu kwa moja kwa moja. Sasa mtu anauliza, wewe timu gani? Wewe Simba au wewe? Mimi yani tuharibu mpira kwa sababu ukiwa kwenye media unasikizwa na watu wengi na watu fulani wanakufuatisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukiwa mpotoshaji unapotosha watu wengi ambao wana akili kama zako. Kwa hiyo ukiwa mchambuzi, zungumzia uchambuzi, zungumzia kitu ambacho kinaweza kutokea katika mpira au kisitokee katika mpira.
Kapteni, tuzungumzie Mr. Objective Robertinho. Kuna makundi mawili, kuna wengine wanasema Robertinho abaki, kuna wengine wanasema Robertinho aondoke. Simba inapata matokeo lakini haichezi mpira mzuri. Wengine wanasema bora tupate matokeo, mpira mzuri utakuja mbeleni. Wapi ambao unaamini wako sahihi na una komenti gani?
Robertinho amesaini mkataba na Simba Sports. Na mkataba aliosaini labda akaambiwa bwana tunataka kombe la ligi, tunataka tufike nusu finali, tunataka tufanye hivi. Kwa hiyo yeye anaangalia malengo ya mkataba wake. Kwa hiyo mimi Robertinho anashinda mbona? Ni mbona nyinyi mnataka kama sio tutacheza mpira mzuri tu, basi tutafute mtu ambaye tutapiga pasi nyingi, lakini tutafunga sisi moja mbili kama tutafurahi. Kwa point kubwa ni kwamba kwanza tupata matokeo tushukuru. Sababu cha kwanza iko ni kubwa. Afu kama unataka mpira mzuri, kuna mechi utapiga mpira mzuri utategemea. Mtu akishakula goli 7, akishakula goli 6 pale, mpira mzuri utauona tu. Na Simba sio mbaya, yani Simba ni timu nzuri.
Neno lako la mwisho Kapteni.
Lengo la mwisho ni kwamba wana Simba tusisikize kila mtu. Mashabiki wa Simba tusisikize kila mtu. Maana kuna watu wametumwa ili waivuruge tu Simba Sports. Kwa hiyo tusome kwenye misimamo yetu ambayo ya kishabiki. Na sio kila mchambuzi ni mtu wa kumsikiliza. Wachambuzi wengine ndio wa kuwapuuza. Kwa sababu kuna utafika muda utazungumzia kitu utaonekana kama utaenda jela bure. Kwa kitu kikubwa.